Karibuni sana watu wa Mungu mahali popote unanitazama haya masaa. Karibu sana ili tuweze kubarikiwa katika ibada yetu The Voice of Altar. Tuombe. Baba Mtakatifu, mfalme mwenye nguvu na mwenye mamlaka yote, na kutukuza kwa sababu ya wakati huu. Jehova Jireh, tunaenda kunena neno lako na barikisha kila mmoja. Jehova Jireh, katika jina la Yesu Kristo mfalme. Naomba Jehova Jireh yote Bwana wa majeshi anayenitazama popote aliko, Baba Jehova Jireh, na wakabidhi mkononi mwako. Na nena damu yako Jehova Jireh kawaonekanie na kila roho zote za kutumwa kinyume Jehova Jireh. Baba, haina uwezo na haina mamlaka katika jina la Yesu. Nafunja kila roho zote za kuzimu, madhabahu yote ya kinyume na wao watu wako katika jina la Yesu. Asante mfalme, uabudiwe na uinuliwe milele katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. Amen. Basi mtu wa Mungu mahali popote uliko, majina yangu ni Apostle Daniel HM toka Mombasa Msomoroni, Maximum Healing Outreach Ministry. Karibu sana ili tuweze kubarikiwa mahali popote uliko pamoja. Kwa hivyo karibu tuweze kubarikiwa. Katika siku ya leo nataka kuongea na wewe neno la baraka, neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu ili tukapate kubarikiwa. Ninaongea kuhusu six pillars working with God, nguzo sita za kutembea na Mungu. Nguzo ya kwanza ni kutubu, kwa njia nyingine kwamba repentance, kwa ajili ya kutubu. Tuingie pale katika kitabu cha First John chapter number 5 verse number 5 to number 10. Chapter number 1 verse 5 to number 10. First John chapter number 1 verse number 5 to number 10. Inasema, basi habari tuliyoyasikia kwake Yesu na tunayowahubiria ndiyo hii, Mungu ni mwanga na hamuna giza lolote ndani yake. Mstari wa 6, tukisema kwamba tuna umoja naye na papo hapo tunaishi gizani, tutakuwa tumesema uongo kwa maneno na matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wa Mungu, tunaona hapa neno la Mungu linatuambia ya kwamba kwa njia ya kujitakaza, hiyo ndiyo njia ya kwanza ya kutembea na Mungu. Hauwezi ukatembea na Mungu akiwa mwangaza na wewe ambao unatembea na yeye ukiwa kwa giza. Kwa hivyo mtu ambaye aliye na torch akimulika huwa anaona njia anatembea, lakini mwenye unamfuata nyuma yake, kama utamkaribia ile mwangaza, basi iwezi ikakusaidia, lakini ukimkaribia atatumia kukumulikia. Kwa hivyo the same same spiritually, kama wewe unatembea katika njia ya giza, hauwezi ukatembea na mwangaza. Na hata ukitembea na huo mwangaza, kama hujakaribia uwe pamoja naye, uwe mmoja na yeye, basi mtu wa Mungu huwezi ukasaidika. Kwa hivyo lazima tutumie hiyo mwangaza kwanza ndani yetu tukiwa na mwangaza. Kwa hivyo njia ya kuweza kutembea na Mungu ama nguzo muhimu katika kutembea na Mungu, lazima kukuwe na mtu ambayo unayejua kwamba lazima uwe mtakatifu. Sasa ndio maana nasema ya kwamba tukisema kwamba tuna umoja naye na hapo hapo tunaishi gizani, tutakuwa tunasema uongo kwa maneno na matendo. Kwa hivyo tukisema tuko na Mungu, tuko mmoja na yeye, lazima tuwe watu ambao wanatembea kwa mwangaza, sio watu wa kutembea kwa giza. Watu wanaotembea kwa giza ni watu wanaotokana kwa ufalme wa giza. Kwa hivyo kama wewe ni mfalme wako ni wa mwangaza, watu wa Mungu lazima tuweze kukubali kutembea katika njia ya mwangaza. Kwa hivyo kuna watu ambao wanakaa katika makanisa, lakini ilihali basi ndani yao wanatembea kwa njia ya giza. Unakuta kwamba ni waserati, ni wezi, ni waongo, ni wasengenyaji, yani wanafanya vitu ambao mpaka wengine wanatoa mimba katika madhabahuni. Yani unakuta kwamba wewe ni Mkristo lakini unatembea kwa njia ya giza. Basi wewe si wa mwangaza, bali wewe ni wa giza, lakini umefuata mwenye ako na mwangaza. Hiyo ndio tofauti. Maana ukifuata mwenye ako na torch, haimaanishi torch ni lako. Kwa hivyo ni lazima ukitaka kutembea na Mungu, lazima uwe kwa njia mtu wa Mungu ya kukaa kwa utakatifu. Lazima uishi mtu wa kutubu. Lazima uishi mtu wa kujitakaza. Mstari wa 7 inasema, lakini tukiishi katika mwanga naye kama naye alivyo katika mwanga, basi tutakuwa na umoja sisi kwa sisi, na damu yake Yesu Kristo mwanaye itatutakaza dhambi zote. Kwa hivyo tukitembea na mwangaza, Na tukae tutembee katika njia za mwangaza. Maandiko yanasema ya kwamba basi kwa ajili hiyo tutaungana na yeye, na kwa sababu ya hiyo damu ya mwanae Yesu Kristo itatutakasa dhambi zetu. Kwa hivyo huwezi ukatembea kwa giza na ilihali mtu wa Mungu wewe unasema unaenda kwa Mungu, mpaka utembee kwa njia ya mwangaza, ujiepushe na dhambi, ujiepushe na dhambi za ulimwengu ili uweze kutembea na yeye. Kwa hivyo lazima umake sure Mkristo unayenipata siku ya leo, na wewe ambao hujaokoka, lazima ukubali kutembea na Mungu. Ni njia ya kukaa kwa njia ya utakatifu. Kuungana na Mungu, hatuwezi ungana kwa kwenda kanisani. Hatuwezi ungana kwa sababu ya kutoa sadaka. Hatuwezi ungana kwa sababu ya kuomba. Tutaungana kwa njia ya utakatifu. Tukikaa katika njia ya utakatifu, wapendwa, tutatembea na Mungu. Watu wengi tumekosa Mungu ni kwa sababu ya dhambi tunaofanya sirini. Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba utembee katika mwangaza. Mimi nitembee katika mwangaza ili tuweze kuwa watoto wa mwangaza, maana Mungu wetu ni wa mwangaza. Mungu sio giza. Kwa hivyo kama Mungu sio giza, ni lazima na wewe njia zako Mkristo uweze kukaa katika njia ya mtu ambaye anamjua Mungu kwa njia ya utakatifu. Kwa hivyo njia ya kutembea na Mungu, usisahau ni kwamba kutembea katika njia ya kujitakasa na kutubu kila wakati. Kwa hivyo katika dhambi unaofanya, mtu wa Mungu, wewe ni mtoto wa giza. Maana maandiko yanasema kwamba shetani ni muongo. Kwa hivyo wanaodanganya ni watoto wa muongo ambao baba yao ni shetani. Kwa hivyo lazima ukae katika njia ya kujitakasa, kwa njia ya kumpendeza Mungu, ndio tuungane na yeye. Kwa hivyo ndio tutembee na yeye, lazima tukae katika njia ya mwangaza kama vile alivyo mwangaza. Mstari wa 8 anasema, tukisema kwamba hatuna dhambi, tunajidanganya wenyewe na kweli hakumo ndani yetu. Na namba 9, lakini tukisiangama dhambi zetu, basi Mungu ni mwaminifu na mwadilifu, naye atatusamea dhambi zetu na kututakasa uovu wote. Mstari wa 10, tukisema kwamba hatujatenda dhambi, tutakuwa tunafanya Mungu muongo na neno lake halimo ndani yetu. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tukikaa makanisani, tukisema kwamba tumeokoka, tusiwe na nafasi ya kutubu, tunafanya kuwa Mungu muongo. Maana unaweza kufikiria kwamba umeokoka, maana wewe si mserati, wewe si msengenyaji, wewe si mwizi, hizo vitu zote umejitenga nayo, lakini kuna dhambi ambayo unafanya na hujui. Labda unakasirika, labda unaongea vibaya, yaani kuna kitu ambacho unakuta kwamba umemkosea. Sasa ndio maana inasema kwamba tukisema sisi kweli hatuna dhambi, tunafanya Mungu wetu kuwa mwongo. Kwa hivyo mtu wa Mungu mahali popote uliko, na kuombea mtu wa Mungu akupe roho ambayo inayotokana kwa Mungu, roho ya kutubu. Kila wakati ishi maisha ya kutubu. Tubu mpaka dhambi ya wazazi wenu. Tubu mpaka dhambi ya wewe mwenyewe. Tubu mpaka dhambi za watoto wako. Hiyo ndiyo njia ya kujitakasa. Kama kanisa tutubu, saa zingine tunatubu mpaka kanisa, mpaka dhambi za washirika. Tunatubu mpaka dhambi za wachungaji ili tuweze kuona Mungu. Maana hata kuna wachungaji unakuta kwamba wanafanya dhambi na wanatembea katika giza, lakini wanahubiri njia ya mwangaza na wao wenyewe wanakaa katika njia ya giza. Hauwezi ukasema kitu juu ya mwangaza na ilihali wewe si wa mwangaza. Baka useme kilicho ndani ya maisha yako. Kwa hivyo kama wewe ni wa giza, utatuambia habari ya giza. Kama wewe ni wa mwangaza, utatupatia mambo ya mwangaza. Kwa hivyo usiseme kwamba mimi nimeokoka na mjua Yesu Kristo na ilihali wewe unatembea kwa njia ya giza. Unakuta wewe ni mwimbaji, uko katika na userati katika madhabahuni. Unakuta kwamba wewe ni mhubiri, uko na userati katika madhabahuni. Unakuta kwamba wewe ni mcheza vyombo, unaoa asubuhi na usiku unatupa. Hiyo si utakatifu. Utakatifu, watu wa Mungu, ni tuchunge njia zetu siandamane na Mungu. Matendo yetu yalingane. Watu wanaokaa na sisi wajue kweli hao watu wameokoka. Watu wanayetuona wajue kweli hao watu ni wanajua Mungu. Tusikae kwa Mungu na ilihali njia zetu majirani wanajua sisi. Hata wakati hatuko wanashukuru. Na watu wakitoka hata kwa plot, hata majirani wanaobaki wanasema hata wamefanya vizuri kuondoka. Maana wewe mwenyewe wanajua matendo yako ni maovu. Wewe ndiye hata saa zingine hata ndio stress kwa stima. Wewe ndio stress hata labda kwa maji. Yaani wewe kuna mahali ambapo unakuta wewe ni Mkristo lakini kuna mahali hampatani na majirani wako. Kwa hivyo ni masaa mtu wa Mungu tutoke katika hiyo kiwango ili tuweze kupatana na huyu Mungu kwa njia ya utakatifu.
So kwa njia ya kuangama ndio njia namba 1 kufuatana na huyu Yesu Kristo. Hawezi ukaandamana na Mungu, hawezi ukaandamana mwanaye kama hujafuata njia za Yesu Kristo. Kwa njia ya utakatifu. Yesu anasema mimi ndiye njia ya uzima wa milele. Kwa hivyo lazima utembee kama Yesu ili uweze kumuona Mungu. Na watu ambao unanipata siku ya leo nasema mimi wacha kwanza nifanye dhambi, mimi sijaamua kuokoka. Basi kaa nje, usikae kanisani. Na wewe ambao unakaa nje unasema mimi sijaamua kuokoka, wacha nikwambie ukweli, haujui saa wala dakika ya Yesu kurudi. Anaweza akakuja akupata kwa hiyo dhambi zako. Je, utaenda kuwa rafiki wa nani? Tutafute utakatifu kwa njia ya kuweza kuangama dhambi zetu. Kila siku tuishi kwa kuangama. Kwa hivyo ukisema wewe hauna dhambi, unafanya Mungu kuwa mwongo. Kwa hivyo kila mmoja wetu tuishi kwa njia ya kuangama dhambi zetu. Number 2 ni kwamba forgiving heart, roho ya msamaha. Pale Matthew chapter number 6. Mathayo mlango ule ni wa 6. Jameni, tuweze kuomba pamoja na tusome pamoja na nyinyi. Kwa hivyo usiondoke pale. Mstari ule wa 6 aya 12 inasema mpaka 15. Utusamee makosa yetu kama sisi tunavyowasamea waliotukosea. Usitutie katika majaribu, lakini utuokoe na yule mwovu. Maana mkisamea watu makosa yenu, Baba yenu wa mbinguni atawasamea nanyi pia. Lakini msipowasamea watu makosa yao, naye Baba yenu hatawasamea nyinyi makosa yenu. Kwa hivyo tukitaka sisi watu wa Mungu, Mungu atusamee dhambi zetu. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, wanamwendea Yesu. Wakamwambia tufundishe kuomba. Yesu akamwambia kwamba tuombe hivi: Baba yetu aliye juu mbinguni. Na akarudi hapa akamwambia tusamee dhambi zetu vile sisi tunapowasamea waliotukosea. Kwa hivyo ni wewe usamee kwanza, ndio uende kwa Mungu mwambie akusamee. Hauwezi ukaambia Mungu akusamee na wewe mwenyewe umekataa kusamea, hata kusamea. Anasema mkikataa kuwasamea wengine nami sitawasamea. Kwa hivyo kwa kuwasamea wengine nasi Baba wa mbinguni atatusamea. Lakini kumbuka kuna mtu ambao katika Biblia inasema ya kwamba alikuwa na deni akasamewa hiyo deni, na mwingine alikuwa na deni yake, alipokosa kumlipa yeye alimpeleka mahakamani, hakumsamea yeye. Na kuna Wakristo wengi leo hii unakuta kwamba sisi tunaomba kwa Mungu tunasamehewa dhambi, lakini sisi wanaotukosea hatuwasamei. Hiyo huwezi ukatembea na Mungu. Kutembea na Mungu, nguzo kubwa ya kutembea na Mungu ni roho ya msamaha. Roho yako baki iwe ya msamaha. Watu wa Mungu mbinguni ni mbali. Mbinguni si vile tunafikiria. Mbinguni ni safari, na hii safari mpaka tuiende kwa njia ya utakatifu. Lazima hii safari tuiende kwa njia ya kusamea wengine. Lakini kama huwezi ukasamea, shetani ndio baba yako. Wewe si wa Mungu Baba. Maana Baba wetu wa mbinguni alitusamea, akatoa mwanawe wa pekee kwa ajili ya kila mmoja aaminie asipotee bali apate msamaha na apate uzima wa milele. So kilichofanya atoe, alitutolea kwa ajili ya msamaha. Ili hali tulifanya dhambi, tukafanya maovu, lakini alitusamea. Kwa hivyo wewe ukikataa kusamea mwenzako, mtu wa Mungu mbinguni haingii. Na watu wanakuta kwamba wako kanisani, lakini unakuta kwamba hata hawasalimiani. Na anakuta anasema mimi sitamsalimia siku zote mpaka tutaenda kumsalimiana mbinguni. Mbinguni ni ya nani unaenda? Mbinguni hautaingia. Ni kudanganya, unajidanganya na shetani wako ya kwamba mbinguni utaenda kuonana na yeye. Mbinguni ni kwamba hautaingia kama huna msamaha ndani yako. Maana Mungu ni wa msamaha. Angekuwa asamei, sisi wote hatungekuwa hai. Wengine wametoa mimba, wengine wameiba, wengine wamenyang'anya, wengine wamefanya maombo, lakini Mungu anawasamea na hizo dhambi zote. Watu anawabadilisha kutoka kwa wizi, anawabadilisha kutoka kwa ulevi, anawabadilisha kutoka kwa ukahaba, na wanakuwa wahubiri wazuri, na wanakuwa watu ambao wameokoka vizuri. Sasa ni kwa sababu yeye ni wa msamaha. Wewe utakataaje kusamea? Na ili hali wewe unataka usamewe. Kwa hivyo ni wewe usamee, ndio na wewe usamewe. Kila mtu anachopanda ndicho atakachofuna. Kwa hivyo mtu wa Mungu naye baada siku ya leo, tamani kuwa na roho ya msamaha. Samea mume wako, samea mke wako, samea watoto wako. Kama nchi ya Kenya saa hii tunaelekea katika election, Tunahitaji tusameane. Kama viongozi msameane. Kama wananchi tusameane. Hata kama kabila fulani ilitukosea, tusilete hiyo kisasi wakati wa election. Tukae katika hali ya msamaha. Hiyo kabila hakujiumba ajiweke hapo. Hakutuma barua asaliwe hapo. Alizaliwa kwa sababu ya mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo usichukie kabila fulani, useme hiyo kabila ni mbaya. Kabila zote ni za Mungu. Hakuna mtu aliyetuma barua. Kwa hivyo tukue katika hali ya msamaha. Kama nchi ya Kenya tuwe na msamaha. Kama wachungaji tuwe na msamaha. Kama washirika tuwe na msamaha. Kama wazee wawe na msamaha. Kila mmoja wetu tuwe na roho ya msamaha ndani yetu, ndio tuweze kumuona Mungu. Bila msamaha, wapendwa, mbinguni hatuiendi. Nimekuja kukuambia siku ya leo ya kwamba kaa katika roho ya msamaha, uweze kumuona Mungu kwa njia ya msamaha. Roho yako kikubali iwe na msamaha, maana huwezi ukasamehewa dhambi na ili hali usamehe wengine. Maandiko yanasema ya kwamba wakamwendea Yesu Kristo wanafunzi wake wakamuuliza, mtu anafaa kukosea mara ngapi? Wakamwambia mara 7 70. Kwa hivyo kama atakukosea hizo mara 480, basi huyo mtu 90, basi huyo mtu hufai kumpepa. Unafaa kwa siku umsamee. Kwa hivyo unafaa usamee hizo siku zote na hiyo masaa yote. Kwa hivyo kama hujafanyiwa makosa zaidi ya hiyo, basi tuwe na msamaha. Tujifundishe sometimes kutoka kwa viongozi. Wanatuhusiana kuwachukua, kesho na wakuta wakiwa pamoja, walisameana. Lakini sisi wananchi tunapigana, tunauana kwa ajili ya kiongozi fulani. Tujifundishe kwamba tuwe na roho za msamaha ndani yetu. Mwenzako akikosea, aikwambia nisamee, msamee, usikatae kumsamea, maana Mungu wetu ni wa msamaha. Number 3, humility. Katika kitabu cha Samuel chapter number 15 verse 10. Tunaenda haraka because of time. Samueli 15, Samueli wa kwanza 15. Ana mstari wake ni wa 10 na 11. Nasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Samueli, ninajuta kwamba nimemfanya Sauli kuwa mfalme. Yeye ameacha kunifuata mimi na hajatimiza amri zangu. Samueli alikasirika, akamulilia Mwenyezi Mungu usiku kucha. Mstari wa 12 nasema, tusome kwa niaba ya iliyoelewe. Samueli 12. Samueli alikasirika kwa kuwa Sauli alikuwa amekuja huko Karmeli na amesimama mnara wa ukombozo wake, na kwamba amekwenda Gilgali. Hivyo kesho yake Samueli aliamka asubuhi na mapema kwenda kukutana na Sauli. Unaona, anakasirika kwa nini? Sauli ametiwa mafuta. Sasa Samueli anakumbuka siku ile alimtia mafuta, mahali walikutana na yeye wakati punda zilikuwa zimepotea za kina Sauli. Sasa maandiko yanasema Mungu anajuta kwa nini amechagua Sauli. Sasa Samueli alienda akalilia Mungu usiku kucha kwa ajili ya kwamba amepoteza. Kwa hivyo lazima ukuwe na humility ndani yako. Kama Samueli vile alivyofanya, aliposikia kwamba Sauli amekosea, Mungu amesikia vibaya, amejuta kwa nini alimchagua. Maandiko yanasema ya kwamba Samueli alimulilia usiku kucha. Kwa hivyo lazima tukue na roho zetu ndani yetu ambao ni humility. Roho ya kuweza kuombea wengine. Wakati wengine wanapotea, tusikie uchungu, tuweze kusimama na wao. Tusikie uchungu, tuweze kuombea. Lakini tunapoona wengine wanapotelea kwa dhambi, tunafurahia wamepotelea, hatujaweza kutembea na Mungu. Wakati tunaona wengine wanaangamia, tunafurahia wakiangamia, hatujatembea na Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu nani baada siku ya leo katika television yako, ni lazima tuone wengine wakipotea, tuwalilie, tukese tukiomba kwa ajili yao. Sasa hii mimi ombi langu kubwa, Mungu aokoe wezi wakuje kwa ufalme wa Mungu. Mungu aokoe makahaba wakuje kwa ufalme wa Mungu. Mungu aokoe walevi wakuje kwa ufalme wa Mungu. Maana hata sisi hatukusaliwa kutoka mbinguni, tulikuwa na dhambi, lakini Mungu akatupokea hivyo hivyo, na leo hii tunahubiri Injili. Kwa hivyo tusione wale ambao wamepotelea dhambini tukawadharau. Ni jukumu letu tuwaombee wakuje nao kwa ufalme wa Mungu. Tusiwaue. Sometimes unaweza ukaua mwizi, na huyo mwizi unayemuua yeye ndio mhubiri, ndiye anakuja kuokoa watu, na ili hali unamsika. Sasa unapomsika jameni, ama unampeleka simu anatewa, unamfunga maisha. Lakini swali ni je, umemuokoa? Kwa hivyo ni jukumu letu kama kanisa Tuombee wengine ambao tunaona wamepotelea dhambini, tuwaite katika ufalme wa Mungu. Wakikombolewa, Yesu Kristo atapokea sifa. Lakini unakuta kwamba sisi Wakristo tulio katika makanisa hatuna roho ya humility. Hatuna jukumu la kuombea wengine. Hatuwezi tukalia vile Samueli alilia, akililia Sauli na ilihali Sauli amenyang'anywa ufalme. Wewe ukiona mwenzako akipotea, hata sisi kama wachungaji, ukiona mwenzako akiwa na shida, tunafurahia, tunapiga makofi, tunasema amepatikana. Wacha hiyo kanisa iishe. Maana hatuna humility in our heart. Tunafurahia kanisa lingine likiangamia. Lakini jukumu letu watu wa Mungu, tumeitiwa kwa ajili ya kukaa kama Samueli. Samueli alikaa akalilia Mungu usiku kucha. Kwa sababu ya nini? Sauli amepoteza ufalme. Wherever you are watching me, my brother and my sister, tuwe na roho ndani yetu ya kama Samueli. Wakati ambapo tunaweza kuona wenzetu wakipotea, tukakaa chini tukawalilia mbele za Bwana, tukasema Mungu walete, Mungu atawaleta. Lakini tunapowahukumu tukijiona sisi ni watakatifu, nawaambia ukweli ni kwamba hakuna mahali tunaenda. Kwa hivyo ni jukumu letu. Wakati mchungaji anaenda kwa crusade, wakati mchungaji anaenda kwa television ama katika radio, support hiyo injili ili afikie wengine, ili akomboe wengine, ili wengine wakombolewe. Na wengine wamepotelea dhambini, hawajui mahali wataenda kukombolewa, hawajui kanisa watakaienda. Lakini kwa ajili ya huyo mchungaji akienda crusade atawaleta kwa ufalme. Akienda kwa TV atawaleta kwa ufalme. Akienda kwa radio atawaleta kwa ufalme. Lakini sisi Wakristo tunakataa hata kusupport kazi ya Mungu. Samueli alienda akamlilia Mungu kwa ajili ya Sauli. Akamwambia Mungu angalau amkumbuke. Samueli akikumbuka vile ambapo amepoteza alipokutana na Sauli, vile ambapo alimtia mafuta, naye Mungu anachuta kwa ajili yake. Kwa sababu Sauli ameacha kufuata maagizo aliyoagizwa na Mungu. Kwa hivyo mtu wa Mungu siku ya leo, labda Mungu amechuta kwa ajili yako. Amechuta kwa ajili yako. Alikuita vizuri umtumikie, lakini ukamuondokea. Kwa hivyo ni vizuri tuweze kukaa katika njia ambayo ni ya kuombea wengine, kwa njia ambayo ya kukuwa na roho ndani yetu ambayo ni humility. Kwa hivyo tunapofanya hivi, tunakuta kwamba watu wa Mungu tutaweza kubarikiwa, tutapata kuinuliwa, tutatembea na Mungu, maana Mungu wetu kuna njia ya kutembea na yeye. Hata ndio utembee na rafiki yako, lazima akae kama wewe. Akiwa mwizi mpaka uwe na wewe na mwizi. Akiwa mserati na wewe mpaka uwe mserati. Akiwa mwokovu na wewe mpaka uwe mwokovu. Kwa hivyo kila ambacho uliko nacho lazima upatie mwenzako. Kwa hivyo na sisi kama tunataka kutembea na Mungu, lazima tutembee na hizi njia. Ningependa kuendelea lakini muda wangu ni ruhusu. Hiyo ingine tutaendelea part 2 next week. Na Mungu wa mbinguni akubariki. Na Mungu akutende mema. Basi hapa ni Maximum Healing Outreach Ministry, Mombasa, Kenya. Ukiwa Mshomoroni next to New Hope, basi hiyo academy utakuwa kwamba umefika kanisa ya Blue, imepakwa mabati ya blue, kanisa kubwa tu Mungu ametujalia. Utapata pale, utatukuta. Kila siku ya Tuesday to Friday tuko na morning devotion kuanzia saa 12 mpaka saa 2 ya asubuhi. Kuna prophetic healing and deliverance ambayo inaanza kila siku ya Tuesday mpaka Friday mwendo wa saa 10 mpaka saa 2 ya usiku. Tuko na ibada ya Sunday ambayo inaanza mwendo wa saa 1 ya asubuhi mpaka saa 10, na Mungu awabariki. Kila siku ya Tuesday to Saturday niko na ibada ya kuona watu one on one kuanzia saa 3 mpaka pale saa 9. Ukiwa na nafasi yako uko na pale umeteseka vya kutosha, umechoka na hiyo shida, fanya uamuzi mtu wa Mungu. Uko labda Kenya ama uko outside in Kenya, fanya uamuzi, jiunganishe na hii madhabahu kwa kuja kanisa lako, ili Mungu akubariki katika hii kanisa na Mungu atakutenda mema. Kwa hivyo ningependa kuendelea, lakini tamanio la moyo wangu ni kwamba tutembee katika njia za Mungu. Siku ya Jumapili niko hapa, tukutane kanisani, tupate kukombolewa, tupate kuinuliwa na Mungu, tupate kuona matendo ya Mungu. Wewe umechoka na shida, Maximum Healing Outreach Ministry, Mungu atakutendea. Hapa Mungu anafanya kazi. Ukimwamini tu, hata kama uko na kansa, njoo. Uko na HIV, njoo. Uko na kuna uwete ama usikii, kuna vitu ambavyo zilifanyika maisha yako, njoo hapa, Yesu atakuokoa. Atakomboa ndoa yako. Wewe ambao unateseka maishani mwako, umechoka mtu wa Mungu, umeshindwa kuacha ulevi, umeshindwa kuacha uishi, mambo mengi ambayo nakutesa, njoo Yesu akuweke huru. Maana kuna Yesu ambaye anayetenda. Ni sisi tumemkataa kumwendea, lakini yeye ako tayari kutusaidia. Kwa Kwa hivyo njoo upate kukombolewa na upate kuinuliwa na Bwana. Mtazamaji wangu popote uliko, basi ungependa kusupport kazi ya Bwana kwa ajili ya kutoa sadaka yako, unaweza ukatuma sadaka yako kwa namba ya simu ya 0717 35 8579. Unaweza ukatumia hiyo namba kwa kutuma sadaka yako. Basi pia uko pale unahitaji labda kuja kanisani, unaweza ukatumia hiyo namba kuja kanisani, ukapiga hiyo namba ukakuja kanisani na utapata kubarikiwa na utapata kuinuliwa. Unahitaji prayer item chochote ambayo unataka Mungu akutendee, labda uko mbali na una nafasi ya kuja sasa hivi, basi fanya uamuzi, nipigie hiyo namba ya simu, nitaomba na wewe na Mungu wa mbinguni atakuweka huru na Mungu wa mbinguni atakuinua. Na kama unahitaji kusimama na hii kazi ya Bwana, fanya hivyo kwa ajili ya hiyo namba ambao Mungu wa mbinguni atakutendea mema. Kama unataka pia TIN number ni 51 27 995. Naweza ukatumia hiyo namba pia kutuma mchango wako. Nahitaji kununua laptop kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hiyo ndio ninakuomba tu, fanya uamuzi ununue hiyo laptop. Unanitumia tu mchango wako kwa hiyo namba, ama ukiamua tu ununue peke yako laptop, basi fanya hivyo na Mungu wa mbinguni atakubariki. Na hiyo laptop nahitaji kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Ili video unakuta kwamba ninapokuja live nakuta kwamba mwangaza ni mzuri, nakuta kwamba picha inaonekana nzuri. Ukiniweza kunibariki na laptop, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Mungu akutende mema. Wacha tuombe tunapomaliza ibada hii na tukutane wakati mwingine part 2. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme mwenye nguvu, naomba kwa sababu ya Jehova Jireh huyu ambaye amenipata siku ya leo. Naomba uwezo wako na nguvu zako Jehova Jireh. Yule Bwana achaokoka, Jehova Jireh namuombea Bwana umpe roho ya kuokoka siku ya leo. Naomba Jehova Jireh ukamuinue katika jina la Yesu. Yeyote Bwana aliyenipata siku ya leo, Baba yangu mbariki, umuinue katika jina la Yesu. Nakataa kila maroho yote kinyume na maisha yao. Nakataa kila roho yote inawaandama, inawafanya Bwana wasitembee na wewe. Kuanzia siku ya leo, Jehova wabariki na wainue. Naombea Jehova Jireh huyo anaenda kutoa sadaka yake. Namwambia Jehova Jireh anaenda kusimama kwa ajili ya kununua Bwana Jehova Jireh laptop ama speakers katika madhabahu yako. Chochote Bwana anaenda kusupport kazi, Jehova Jireh abarikiwe na inuliwe na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana hata yule anahitaji Jehova Jireh kufunguliwa milango. Naomba abarikiwe, njia zake zifunguke. Asiye na kazi apokee kazi. Yule hana mtoto apokee mtoto. Yule Bwana hana Jehova Jireh tumaini, apate tumaini mpya. Wale ambao wamefika mwisho wanasikia kujiua, Baba ninakataa hiyo roho ya kifo. Baba wangu wabariki na ukawainue. Baba naomba hata kwa ajili ya nchi yetu ya Kenya, nakataa umwagaji wa damu. Baba katika hii wakati wa election, naomba uchaguzi itafanyika kwa amani. Natangaza kwa uwezo wako, hakuna umwagaji wa damu. Vijana wetu hawatatumika vibaya kumwaga damu katika nchi yetu ya Kenya. Natangaza nguvu na mamlaka na uwezo. Baba utatupatia viongozi wazuri wanaokujua Jehova Jireh, viongozi wasio kuja kupigana na kanisa lako, viongozi ambao watakuogopa na wataheshimu neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata na kuamini. May the Lord bless you. Bwana awatende mema watu wa Mungu, nawapenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo. Tukutane wakati mwingine. Hapa ni Maximum Healing Outreach Ministry. Bwana awabariki. Director, Mungu awabariki. Na kwa niaba ya wote waliohusika kwa ajili ya hii kipindi nasema ni asante. Bwana awabariki na Bwana awatende mema. Shalom shalom, hadi wiki ijayo masaa kama haya.